Kwa majina naitwa Tunose John Luketa, wakili wa serikali, na leo hii nimeambatana na mwenzangu.
Mimi ni wakili Wivina Rwebangila, wakili wa serikali. Wote kwa pamoja tunatoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka mkoa wa Tabora.
Okay, na kwa ufupi leo tutakuwa na mada ambayo tutaielezea kwa ufupi na itaeleweka, kwa maana ya kwamba tutazungumzia haki ya kujitetea. Haki ya kujitetea. Wewe kama Mtanzania, wewe kama mwananchi una haki ya kujitetea. Tukianza maana ya neno haki. Haki ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho, na mtu anaweza kasema mimi napataje hii haki? Haki ni kitu ambacho mtu anastahili kukipata. Na kwa ufupi niseme tunavyozungumzia haki au ni vitu gani ambavyo unastahili kuvipata, tunazungumzia wewe kama wewe, kuna haki wewe kama wewe kama binadamu, ndio maana mmesikia pia kuna haki za binadamu, lakini pia kuna haki za sehemu mbalimbali kutokana na maeneo mbalimbali kama haki za wafanyakazi na haki zinginezo. Lakini unachotakiwa kutambua kwamba haki ni kitu ambacho unastahili kukipata. Niende moja kwa moja kwenye mada ya leo, kama nilivyosema, aliposema mwenzangu hapo awali kwamba tutazungumzia kuhusiana na haki ya kujitetea. Na tunapozungumzia haki ya kujitetea tunazungumzia nini? Tunazungumzia haki ya kujilinda, kwa maana ya kwamba wewe kama wewe una haki ya kujilinda wewe kama wewe dhidi ya kufanyiwa uhalifu wa aina yoyote au kufanyiwa kitu ambacho kisichofaa kwenye mwili wako au mwili wa mtu mwingine. Ninaposema hivyo namaanisha nini? Ya kwamba mimi basi mimi mwenyewe nina haki ya kujilinda mimi kama binadamu. Na kwa maana ninaposema kumlinda mtu mwingine ni mtu wa karibu yako, kwamba wakati mwingine unatakiwa kumlinda, kwa maana aidha ni mtoto, mume au mtu yote wa karibu yako, na usipojitetea au usipofanya kile kitu kwa maana ya kuzuia ule uhalifu wa yule mtu atapata madhara makubwa zaidi. Kwa hiyo kwenye haki ya kujitetea, upande wa kwanza tutazungumzia haki ya kujitetea wewe kama wewe, na upande wa pili tutakuja kuzungumzia haki ya kutetea mali, kwa maana ya haki ya kutetea mali au vitu ambavyo unavyo. Kwa hiyo hii haki ya kujitetea moja kwa moja inapatikana kwenye kifungu cha 18, kifungu kikubwa cha herufi A kinazungumzia hii haki ya kujitetea au haki ya kujilinda. Basi kama nilivyosema hapo awali, haki ya kujitetea unaweza ukajitetea wewe binafsi kwa maana ya kutetea mwili wako au ukatetea mwili wa mtu mwingine kwa maana ya mtu mwingine. Na tukija upande wa pili wa haki ya kutetea mali sasa, kwa maana ningependa tuanze kujua tunaposema mali tunazungumza vitu gani. Kwa maana mali kwa tafsiri rahisi ni kitu chochote ambacho kinaweza kumilikiwa na mtu yoyote. Na ukiangalia kifungu cha 18, samahani, ni kifungu cha 5 kwa maana ya tafsiri ya neno mali, kifungu cha 5 kifungu B kinatoa tafsiri pia maneno mbalimbali. Utaangalia vizuri utaona neno mali. Lile neno mali linazungumza moja kwa moja tafsiri yake ya kwamba ni vitu vyote ambavyo aidha vilivyo hai au vile vitu ambavyo sio hai. Aidha ni vitu hai au vitu ambavyo sio hai. Kwa hiyo kwa upande wa mali kama mali, ukisoma sheria ya kanuni ya adhabu kifungu kile cha 5 cha sheria ya namba 16 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2022 kinatoa maana halisi ya neno mali. Na kama nilivyozungumza kwa ufupi na kuelezea neno mali, tunakuja moja kwa moja kwenye wewe sasa haki yako ya kufanya nini? Ya kulinda mali. Tunapozungumzia wewe kama wewe una haki ya kulinda mali, kwa maana ya kwamba tunapozungumzia mali yako, basi tunazungumzia kitu chochote ambacho unacho. Watu najua mna mifugo huko nyumbani, mna simu, mna vitu mbalimbali, kwa maana ya kwamba Mna aidha kitu ambacho kinahamishika au kitu ambacho hakijahamishika. Na kitu hicho basi, kama mtu anataka kukunyang'anya, kwa maana ya kwamba sio cha kwake, anataka kukunyang'anya, basi una haki ya kufanya nini? Kuweza kukitetea kile kitu, kwa sababu kipo chini ya himaya yako. Na tunapozungumza haki pia ya kujitetea kwenye upande wa mali, wewe kama Mtanzania au wewe kama binadamu una haki ya kumiliki mali, na hii haki ipo kikatiba, sio kitu ambacho tu tunakizungumzia, ni haki ambayo ipo kikatiba. Ukiangalia katika ibara ya 24 ya Katiba ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inakupa wewe haki ya kumiliki mali, kwa maana ya kwamba mtu yoyote yule ana haki hii ya kufanya nini? Ya kumiliki mali. Kwa hiyo ukishakuwa na haki hii, kwa maana ya kwamba wengi tumezoea kwamba mali kama tulivyozitaja hapo mwanzo, na mali zinajulikana, kwa maana ya kwamba aidha unaweza ukanunua ukapewa, basi ukishapewa kile kitu kipo chini yako, au umenunua, au kile kitu unakimiliki kwa namna yoyote ile, ni mali yako halali, una haki ya kukimiliki na una haki pia ya kukitetea dhidi ya mtu yoyote kuweza kukichukua kile kitu. Lakini pia ningependa kidogo niwasomee, kwa maana hii haki ya kumiliki mali nimesema mwanzoni inapatikana katika kifungu cha 18A cha sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 iliyofanyiwa marejeo ya mwaka 2022. Na pia tukumbuke pia hizi haki zote, kwa sababu nimezungumzia haki kama haki, lakini tukumbuke pia hizi haki zote kwa maana ya haki ya kumiliki mali na haki nyinginezo zinapatikana katika katiba yetu ya nchi. Katiba yetu ya nchi kwa maana ya kwamba kuanzia kifungu cha 12 au tuseme ibara ya 12 mpaka ibara ya 28 inatoa haki mbalimbali ambazo mtu anafanya nini, anatakiwa kuwa nazo. Na katika kifungu nilichokuwa nakizungumzia, basi kifungu cha 18B ambacho tulikuwa tunakiongelea hapo awali, ningependa niwasomee kidogo mambo machache ambayo yapo kwenye hicho kifungu ambacho moja kwa moja kinatupatia sisi haki ya kumiliki mali na haki ya kujitetea sisi kama sisi, haki ya kuwatetea wengine, lakini pamoja na haki ya kutetea mali zako. Kwenye hiko kifungu cha 18, kifungu kidogo cha kwanza A inaelezea kabisa ya kwamba wewe una haki ya kujilinda wewe mwenyewe dhidi ya kitendo chochote kile ambacho kipo kinyume cha sheria au shambulio, kwa maana ya kwamba una uwezo wa kujitetea. Mwenzangu hapo baadaye atakuja kuzungumzia zaidi kujitetea kunatakiwa kuwe kwa aina gani. Basi ukiona kuna shambulio linataka kufanyika kwenye mwili wako au kwa mtu mwingine ambaye unatakiwa kumtetea, kwa maana pengine usingejitetea, madhara zaidi angeweza kufanya nini, kutendeka. Lakini pia kifungu hicho pia kinazungumzia maana ni namna gani unaweza ukatetea mali yako, na kimeelezea dhahiri ya kwamba kutetea mali unatetea pale inapotakiwa, mtu anapotaka kuichukua kinyume cha sheria, mtu anapotaka kuichukua kinyume cha sheria hiyo mali ambayo unayo. Kwa hiyo kwa maana nyingine basi, mfano labda una simu au una mali yoyote ile, mtu anataka kunyang'anya, anataka kuiba au anataka tu kuchukua, basi una haki ya kuweza kuitetea ile mali. Na kifungu hicho hicho cha 18A kifungu kidogo cha pili kinaelezea zaidi, anapozungumzia mali anazungumzia mali za aina gani, anapozungumzia mali anazungumzia mali za aina gani. Na moja kwa moja anapozungumzia mali kwenye hicho kifungu kidogo cha pili amesema kabisa anajumuisha pia mali za serikali, mali za taasisi na mali ambazo zipo chini yako. Kwa maana ya kwamba kwa wakati mwingine mtu anaweza akasema kwa sababu hiki kitu sijanunua sio mali yangu, au kwa sababu hiki kitu ni kitu cha mtu fulani Lakini kwa muda huo kipo chini yako, ukasema mimi sina haja ya kukitetea kisichukuliwe, kwamba sio kitu changu au sio mali yangu. Basi kwa kifungu hicho, kwa maana ya kwamba ndio inaweza ikawa mali ya serikali, huwezi ukasema nitaacha tu wezi wachukue au nitaacha tu mtu achukue kwa sababu sio mali ambayo namiliki mimi. Hapana, haitakiwi kuwa hivyo, kwa maana ya kwamba ukitetea mali ya serikali una haki ya kuitetea kama mali iliyo chini yako, na kwa muda huo unakuwa una haki ya kufanya utetezi juu ya mali hiyo. Kwa maana nyingine basi, huko tunapokuwa tukiwa na umiliki, tunasema umiliki kwa muda huo kwamba simu au kitu kinaweza ikawa ni cha mtu mwingine, sawa, lakini kwa muda huo kipo chini yako, ni halali yako kwa muda huo, basi tuweze kutambua ya kwamba una haki ya kuweza kukitetea ili kitu kile kisifanye nini, kisiweze kuchukuliwa. Na kwa upande mwingine ningemkaribisha mwenzangu sasa aelezee mazingira ya sheria na hatima ya utetezi huo unaendaje katika kujitetea wewe kama wewe au kutetea mali ambayo ipo chini yako au mali yako.
Na mwenzangu ameweza kuongelea kuhusu hiyo haki ya kujitetea na akaielezea vizuri na ni kwa kiasi gani mtu anajitetea na anajitetea dhidi ya nini na kwa kitu gani. Na sheria kama sheria ambayo ni sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 iliyofanyiwa marejeo 2022 katika kifungu cha 18 inasema kwamba kila mtu anayo haki ya kujitetea, na mtu atakapokuwa anajitetea hataweza kuwajibishwa kwa yeye kujitetea, kwa kujitetea dhidi ya mhalifu au dhidi ya uovu wowote. Sheria iko wazi kwamba mtu hataweza kuwajibishwa. Lakini kutokana na hiyo kwamba mtu hataweza kuwajibishwa kwa kujitetea, pia kuna sheria imeweka viwango, yani haijaachia wazi kwamba mtu ajitetee kwa namna yoyote anavyojisikia. Sheria imetoa limits au imetoa kwamba mtu asipitilize kwenye kujitetea, ambapo sheria inasema katika kifungu namba 18 kifungu kidogo cha A cha sheria ya kanuni ya adhabu kinasema kwamba mtu anapokuwa anajitetea atumie nguvu kiasi. Kwa mfano, umevamiwa na mtu labda mwizi au kibaka akakuvamia, wewe kama wewe unapokuwa unajitetea unatakiwa utumie nguvu kiasi ili usiweze kusababisha madhara kwa huyo mtu mwingine. Na pia sheria imesema ambapo mtu atatumia wakati akiwa anajitetea, aidha ananyang'anywa mali yake au anajitetea yeye asidhuriwe kwenye mwili wake au kwa mwili wa mtu mwingine, hatakiwi kutumia nguvu, na ikitokea kwamba mtu akatumia nguvu zaidi, yani nguvu zilizopita kiasi, ataweza kuwajibishwa kisheria. Hiyo na yenyewe pia imeongelewa katika kifungu cha 18 kifungu kikubwa cha A cha hiyo sheria ya kanuni ya adhabu na kifungu kidogo cha pili. Pia katika kifungu cha 18A kifungu kikubwa A na kifungu cha 3, sheria pia imeeleza kwamba mtu ikitokea akatumia nguvu ambayo ni nguvu ambayo imezidi kiasi, ataweza kuwajibika kisheria. Kwa mfano, imetokea mtu amevamiwa au mtu mwingine amevamiwa au mtu amekuvamia ili aweze kuchukua mali yako, na wakati unajitetea ili mali yako isichukuliwe ukasababisha madhara, kwa mfano kama kifo. Sisi kama sisi na sisi kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, hiyo kitu itakapokuja kwetu tutaweza kumfungulia kosa, na kama ikitokea mtu amesababisha mauaji tutaweza kumfungulia kosa la kuua bila kukusudia. Na pia itakapokuwa imetokea hivyo, na hii nalo pia tunaliona katika kifungu cha 18 kifungu kikubwa ba cha kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya kanuni ya adhabu. Hivyo mtu huyo ataweza kuwajibishwa, pia na mahakama itamwajibisha kutokana na tendo hilo lilivyotendeka, na adhabu mahakamani, mahakama itaangalia ni kwa namna gani ile nguvu ilivyotumika, kama ilipita kiasi au ilikuwa ni ambayo ilikuwa ni nguvu ya kawaida. Kwa hiyo hukumu yake itategemea ni kwa kiasi gani amefanya kosa hilo.
Pia tutaweza kuelezea kitu ambacho anasema kuna wakati ambapo inatokea kwamba mtu alikuwa anajitetea yeye mwenyewe au anatetea mtu mwingine au anatetea ili mali yake isiweze kuchukuliwa, lakini katika kutetea huko anaweza kutumia nguvu iliyopita kiasi. Sheria katika kifungu cha 18 kifungu kikubwa C cha sheria ya kanuni ya adhabu imeelezea vitu vitano ambavyo vinaweza kuweza mtu kutumia nguvu na kusababisha kifo, ambapo katika kifungu cha kwanza imesema kama tendo hilo la kuweza kujitetea, huyo mtu anajitetea ili kuzuia asiweze kudhuriwa mwili wake au mwili wa mtu mwingine ambaye anataka kumtetea usidhurike. Pia katika kifungu cha B anasema hali hiyo katika hiyo ambayo akieleza inasababisha hofu, yaani kwamba mtu akiwa anajitetea kwake yeye inasababisha hofu kwa huyo mtu mwingine, au wakati akiwa anavamiwa huyo mtu anakuwa amepata hofu hiyo, pia anaweza akajitetea kwa kutumia nguvu ambayo imepita kiasi. Pia mtu akiwa wakati anajitetea, huyo mtu mwingine ambaye tuseme amemvamia au amemwattack, labda kitendo hicho kwa huyo mtu ambaye anamvamia, anapofanya kitendo hicho kinakuwa kinyume na sheria. Kwa mfano, kama mtu anataka kubakwa, mtu anataka kulawitiwa, yani anataka kufanya kinyume na maumbile, mtu anaweza pia kutumia nguvu ambayo ni nguvu ambayo imezidi kiasi. Pia kama mtu anavunja sheria na yaani kipindi anamvamia mtu mwingine, na huyu mtu mwingine anapokuwa anajitetea, na huyo mtu labda wakati anamvamia anavunja sheria au anafanya vitendo ambavyo haviruhusiwi kisheria, pia na yenyewe mtu anaweza kujitetea kwa kutumia nguvu. Na katika hilo mtu anapojitetea kwa kutumia nguvu kama nilivyoelezea pale awali, atakapotokea amesababisha kitu ambacho ni kinyume na sheria, kweli atashtakiwa kama ni mauaji, atashtakiwa kwa kosa la kuua bila kukusudia. Na kwa nini tunaelezea mada hii ya kujitetea, haki ya kujitetea? Ni kwa sababu katika hii jamii yetu ambao sana sana kwa sisi ambao tupo hapa Tabora, watu wengi unakuta mtu anakuwa anajitetea, ni kitu kidogo, lakini utakuta ametumia hasira, ameshindwa kujicontrol, ameshindwa yani kutumia busara, inasababisha mpaka anasababisha kifo kwa mtu, au anasababisha madhara, au anasababisha pia hata madhara kwenye mali ya mtu, labda anaunguza nyumba, anachoma nyumba, pia hiyo yote inaweza ikasababisha madhara. Hivyo ndo maana tunaongelea hichi kitu kwamba mtu ndiyo ana haki ya kujitetea, lakini haki hiyo isizidi kiwango, iwe ni haki ambayo mtu anaitenda ndiyo, lakini asitende kupitiliza na kuweza kusababisha madhara kwa watu wengine.
Kama alivyokuwa anazungumza mwenzangu, na kwa kuongezea tu ya kwamba kwa nini tumeamua kuleta hii mada kwa wananchi, kwa maana ya kwamba wengi sana wamekuwa wakishtakiwa na wengi sana wanakuwa wakiibua utetezi ya kwamba mimi kwa kuwa nina haki ya kujitetea katika swala hili nilikuwa najitetea na sikukusudia kufanya hiki. Wakili mwenzangu ameelezea kwa upana ya kwamba nguvu inayotumika kujitetea isipite mipaka, kwa maana isipite kiasi, kwamba wakati mwingine ndiyo najilinda, labda mtu alitaka kunifanyia uhalifu wa aina yoyote, mtu alitaka kunibaka, mtu alitaka kuiba, au mtu alitaka kufanyaje. Mahakama kama alivyosema itapima katika mazingira haya, ulikuwa na ulazima wa kufanya hiki kitu ulichokifanya, ulikuwa na ulazima wa kuvuka mipaka ili kuweza kujitetea na kusababisha madhara ambayo umeyafanya, kwa sababu tumekuwa na kesi nyingi ambazo unakuta aidha watu labda walikuwa wana ugomvi au aidha watu walikuwa wanapigana kawaida, lakini katika huko kupigana unakuta mtu anakimbilia, anachukua kisu, anamchoma mwenzake mara tatu, mara nne.
Sasa mahakama hapo itaangalia, ndio umeua bila kukusudia, ndio ilikuwa katika mazingira ya ugomvi, lakini je, katika kufanya ile ya haki yako ya kujitetea haukuvuka mipaka? Mahakama itaangalia hicho kitu, na ndio maana kesi nyingi mahakamani unakuta zina adhabu tofauti tofauti, ya kwamba mtu ndio labda aliua kwa kutokusudia, sawa, inajulikana, lakini mahakama itapima, je, aliua katika mazingira gani? Ndiyo ana haki ya kujitetea, lakini hiyo nguvu gani ambayo imetumika kwenye kutekeleza hiyo hati kwa maana ya hiyo haki ya kujitetea. Nguvu ikionekana imepita mipaka, huo utetezi wako unakuwa hauna maana na unaweza ukajikuta unaingia katika adhabu, kupata adhabu kubwa zaidi kuliko ambayo hata ile uliitegemea. Kwa hiyo mimi tu labda nitoe wito kabla mwenzangu hajamalizia, nitoe wito kwamba katika jamii yetu na katika kujilinda kwetu, basi tuangalie ya kwamba nguvu nayoitumia hapa itatosha. Kwa wakati mwingine mtu anaweza akasema maswali kwamba kitu kinatokea hapo hapo, nitajuaje kwamba nguvu inayotumia? Lakini inakuwa ni kawaida na inajulikana, mlikuwa mnapigana, umemsukuma mwenzako, ameangukia kwenye jiwe, amekufa. Hiyo ni tofauti na yule mtu ambaye walikuwa wanagombana na mwenzake kawaida, akachukua kisu labda akamchoma shingoni, akamchoma tumboni, akamchoma maeneo mbalimbali. Kunakuwa kuna utofauti mkubwa sana mtu anaposema hicho kitu hakukusudia kukitenda. Na nisisitize tu, mahakama pia katika kupima au kwenye kuangalia basi makosa ya aina hiyo ambayo mtu anakuwa ameibua hii hoja ya kwamba nilikuwa na haki ya kujitetea katika mazingira haya na sikukusudia kutenda hiki nilichokitenda, au sikukusudia kumuumiza huyu mtu kwa kiasi nilichomuumiza. Mahakama inaangalia mazingira hayo. Ningependa pia kumwachia mwenzangu azungumze kauli ya mwisho na wito kwa jamii yetu, kwa maana kwamba mimi kwa upande wangu wito ambao ningependa kuwapa au kitu ambacho ningependa kusisitiza, tusikurupuke sana na kutumia nguvu nyingi, kwa sababu mara nyingi tunakuwa ni kama tunamkomesha yule mtu ambaye tunagombana naye au tunapigana naye au vipi vipi, lakini tusitumie nguvu kupita kiasi, kwa sababu adhabu itakuwa ni kubwa na madhara yatakuwa ni makubwa kuliko hata tulivyotarajia. Kama nilivyosema hapo awali, hii haki ya kujitetea mara nyingi imetumika kama kinga mahakamani, kwa maana ya kwamba aidha mtu amefanya mauaji au mtu amemuumiza mtu kupita kiasi, basi anaposhtakiwa anasema mimi katika mazingira haya niliua bila kukusudia, kwa maana nilikuwa najitetea, huyu mtu alinivamia, huyu mtu alikuwa na kisu, huyu mtu ndo maana nikampiga gongo katika mazingira haya ya ugomvi na kupigana. Sasa tunapozungumzia katika mazingira hayo, mahakama inapima kwa sababu kunakuwa na ishu kwa maana kunakuwa na ushahidi, kwa maana kama ni ushahidi wa daktari, ushahidi wa mashahidi wengine. Kama nilipozungumza hapo awali, kama ulikuwa unajitetea itaonekana kwa maana ya kwamba huyu mtu alinivamia, kulikuwa na kisu karibu, nikachukua kisu nikamchoma tumboni. Lakini unapokuta ripoti ya daktari, ugumu unapokuja, ripoti ya daktari inasema huyu mtu alichomwa visu 9, alafu na wewe mtuhumiwa katika ushahidi wako unasema mimi nilikuwa tu najitetea, ndio maana nikaamua kumchoma ili aniachie anifanye, lakini kwa visu 9 itatafsirika vipi? Na ndio maana nikasema mahakama, na kama wakili mwenzangu alivyozungumza, inapima ni nguvu gani hapa ambayo inaonekana kutumika.
Pia kwa kuongezea, pale ambapo labda kujua ni kweli kama alikuwa anajilinda, kunakuwa na mashahidi, kunaweza kuwa na mashahidi ambao walishuhudia akijitetea, au saa nyingine ye mwenyewe kwenye maelezo yake anaweza kuelezea. Pia kunakuwa hata na ushahidi labda wa majirani ambao walisikia kama ni kelele, kama ni nini, ambao pia anaweza kusaidia kujua kwamba huyu mtu alikuwa anajitetea. Kwa kuongezea.
Kwa mara nyingine tena tutaangalia ni mazingira gani, kwa maana ya kwamba mtu anaweza kweli akawa ameingia chumbani amekufumania, lakini pengine labda alikuwa na kisu au alikuwa na kitu chochote au vyovyote vile mkapigana ukasababisha labda kifo. Tunaangalia katika kupigana kwenu na kusababisha kifo, yani mazingira yalikuwaje mpaka akapelekea huyo mtu kufanya nini, kupoteza uhai. Kwa maana ndiyo nimefumaniwa, sawa, huyo mtu amekuja na kisu, Nini kimefanya huyo mtu afe, au mimi nimesababishaje kifo cha huyo mtu? Ndio vipimo ambavyo tunaangalia. Lakini huwezi ukasema kwamba huyu mtu alikuja kule chumbani akawa amenifumania, kwa sababu amenifumania na tukaanza kupigana, basi mimi nikakimbia jikoni nikachukua labda kisu au nikachukua chochote kile nikamchoma nacho au nikafanyaje. Kwa hiyo mazingira, niseme tu nisisitize, mazingira sana yanazingatiwa sana katika kutoa maamuzi katika mashauri kama haya. Kwa hiyo haijalishi ni nani kamuua nani au nani amesababisha kifo cha nani, katika mazingira yapi, ilikuwaje, ushahidi utaeleza hivyo na vitu vingine pia vitazingatiwa kwenye kutoa maamuzi ya kesi kama hizi.
Kuhusiana na mali, kwa mfano mtu alikuwa anatetea mali yake, na tumeongelea kwamba mtu anaweza akatetea mali. Kwa mfano kama mimi hapa nimeajiriwa ofisi ya umma, kuna mali ambazo ikitokea kama kuna mtu amekuja kuziharibu, kuzifanyaje, mimi nitawajibika kama mimi kama ambaye nimeajiriwa kwenye taasisi. Pia labda kama hiyo mali iko kwenye chini ya uangalizi wako. Na kuhusiana na hiyo ya kwamba kama ushahidi gani utatumika, kwa mfano kama mimi imetokea labda ni mali ya umma, nitaenda nitasema kwamba hii mali ni ya ofisini kwetu na ushahidi, na inajulikana kwamba mimi nimeajiriwa hapa, labda na hiyo mali let's say ni meza nilikuwa naitumia mimi mwenyewe, nitaenda kweli na ushahidi. Kama mali ilikuwa chini ya uangalizi wangu, itakuwa obvious na documentary ambayo inaonyesha kwamba hizi mali labda let's say kwa mfano kama halmashauri, mkurugenzi ndio mwangalizi wa zile mali, anajulikana kwamba mkurugenzi ameajiriwa pale halmashauri na yeye ndio mwangalizi wa hizo mali. Kwa hiyo ukienda ushahidi kama huo itaonyesha kweli huyu mtu ndo alikuwa mwangalizi wa hizo mali. Na let's say kama ni nyumba, ni mali yako, utakuwa una hati ya nyumba au hati ya kiwanja ambayo inaonyesha wewe ndio mmiliki. Kama ni gari, utakuwa na registration card ambayo inakuonyesha kwamba wewe ndiye mmiliki. Na obvious ukiwa chini ya uangalizi utakuwa kuna documentation au kama ni mkataba ni nini ambayo inakuonyesha kwamba wewe ni mwangalizi, na ukienda mahakamani unajitetea kwa ushahidi huo.
Labda niseme tu na nisisitize toka mwanzoni, tunaangalia mazingira kama mazingira, kwa sababu hizi kesi zimekuwa tofauti tofauti, na wakati mwingine unakuta ni kilabuni watu walikuwa wanapigana hivyo, lakini kwenye dhamira siku zote inaonekana na ushahidi wake unaonekana, kwa maana ya kwamba wewe mtu huwezi ukasema nilienda kwenye harusi, nilienda mtu akanichokoza tukaanza kupigana nikamchoma visu. Swali litakuja kwenye harusi, nikamchoma kisu labda shingoni. Swali litakuja kwenye harusi, kisu ulienda nacho kufanya nini? Kwa hiyo dhamira inakuwa rahisi zaidi kudhihirika, kwa maana ya kwamba kama wale watu unakuta saa zingine wanagombana, mimi nagombana na mtu hapa, nakimbia mpaka nyumbani, nachukua panga, nasema nikimkuta nitamuua. Moja kwa moja hapo huwezi ukasema kwamba nini huyu mtu ameua bila kukusudia, kwa sababu tu kulikuwa na ugomvi mwanzoni au kulikuwa na fumanizi mwanzoni. Tumekuwa na kesi pia, baadhi ya kesi unakuta mtu amemfumania mtu kwa maana ameona kwamba labda mke wake au mume wake anatoka nje ya ndoa. Unakuta baada ya kuona kile kitendo hafanyi chochote pale pale kwa muda ule. Unakuta anachukua muda mwingine, labda anaenda kuchukua watu au anaenda kuchukua kitu, anakuja labda umeenda mpaka nyumbani umechukua panga, ndio umempiga panga moja tu kichwani, lakini dhamira yako ndio inaanza kupimwa, kwa maana ya kwamba muda gani umetumika mpaka huyu mtu kufanya hiki kitendo. Kwa maana ya kwamba kisheria ndiyo inaruhusiwa haki ya kujitetea, na tunapozungumzia kuua bila kukusudia, na ndo tuliposema hapo awali, mahakama inaangalia ni mazingira gani huyu mtu anaonekana ameua bila kukusudia.
Kwa kuongezea hapo kwenye kuua kwamba yani kwenye haki ya kujitetea ni kwamba mtu alikuwa hatarajii hicho kitu kutokea, ikatokea kwamba mwenzake labda anataka kumfanyia hicho kitu, yeye sasa kwenye wakati wa kujitetea ndo utakuta labda ndo kama mtu amemchoma kisu, kama wakili mwenzangu alivyoelezea, hiyo ya kwamba mtu mpaka amejipanga akachukua kisu akaja, hiyo inakuwa kweli mtu ajitetee, yani amepanga kabisa na inakuwa ni mauaji pure. Lakini kama mtu imetokea amemchoma mtu kisu, alikuwa kama anajitetea, hiyo kweli tutaenda kwa mauaji ya bila kukusudia, ambapo sasa mahakama ndio itaangalia yani ilikuwa kuwaje, Ni kwa nguvu gani ilitumika ili kuweza kumpatia adhabu yake mahakamani.